Hii hapa mashine ya maana kabisa, na tunaendelea kufuatilia maisha duniani katika kijiji ambacho chasadikika kuwa na milango miwili, yani mlango wa kuzimu na mlango wa pepo. Ni katika nchi ya China, kijiji hiki ndiko kinakopatikana, na hii ni hadithi ya kweli kabisa, mpenzi mtazamaji, tukiendelea kusoma na kujifunza mengi kutoka katika mataifa ambayo yamependelewa kabisa. China ni moja kati ya mataifa ambayo yana upendeleo wa hali ya juu, na sasa tunaangalia wapi ambako mlango wa kuzimu upo na mlango wa pepo upo. Lakini ni kwamba huwezi kwenda peponi ukiwa wewe ni mwanadamu ambaye hujafa, lakini pia kuzimu unaweza kwenda, lakini kimazingala zingala, yani kama unaenda kuonana na shetani na kufanya mambo yako kichawichawi, unaweza kwenda, mlango uko kule China. Yes, lakini huwezi kwenda kuishi kuzimu. Sehemu pekee ambako mashetani na viumbe walio wema kutoka pepo wanaishi ni duniani tu. Penzi wa burudani, huku ndio kokoro la kila kitu. E bana, hii hapa ni episode ya pili mzee baba. Tumemwona kuna binti, kuna kijana amekuja na amefika mpaka kwa bibi ambaye alidondoka kutoka angani. Hatujui kule alikotoka ni peponi ama wametoka kuzimu. Mambo haya hapa, tuone mambo yanakuwaje. Hii hapa mashine ya maana wanaita Cat and Dog, na tunakuja katika episode ya pili. Yes, tunakuja hivi. Wanasema cat, wanasema paka, wanasema dog, wanasema mbwa. Yani cat and dog, mbwa na paka ama paka na mbwa. Basi na tuanzie hapa. Ilikuwa ni usiku, binti amekaa nje, hajapata mtu akuja kuomba kazi. Hasa hatimaye kumepambazuka asubuhi, ameketi pale pale nje ambako ameweka tangazo lake. Alipokuwa ameketi hapa, hajapata mtu yoyote kuja kuomba kazi. Hatimaye binti alikata tamaa, akaona huu ni ushenzi, huu ni upumbavu. Ilikuja ishara fulani hivi, matawi fulani yalitua pale. Sasa kwa sababu ameshapoteza kumbukumbu, hajui hata ametokea wapi, hata zile ishara kuzielewa. Anasema kumbe watu wako sawa, hawakuwa wakihitaji kazi.
有什么要求？
Hasa ni nini ambacho walikuwa wanakitaka hawa watu? Mwisho wameondoka na hapa hakuna wateja kabisa. Cha ajabu ni kwamba toka amekabidhiwa hakuna hata mteja anayekuja pale, na wafanyakazi wameondoka wote. Ilikuja ishara ya pili, bado hakutambua ile ishara inamaanisha nini. Bibi alichokifanya, alisimama akaona ni vyema kwenda kutoa lile tangazo, maanake amekata tamaa. Lakini ghafla kuna moshi mkubwa unatokea upande wa pili. Moshi huu unasafiri mpaka katika kile kijiji chenye milango miwili. Hatimaye binti anashangaa kuna kijana amekuja hapa. Baada ya kumtizama, alikuwa amevaa mavazi meupe. Bibi alimuona kama mpya mpya, ambia jamani, umevaa nyeupe,
白，
终于找到你，
hatimaye nimekupata. Sasa anashangaa kuona binti hata haoneshi kama anamfahamu. Ambia nini kimekutokea?
不对劲了吗？
Kuna tatizo katika uso wangu? Mbona kama unaniangalia sana? Ambia huna tatizo.
你
Ina maana
应聘啊？
umekuja kuomba kazi. Sasa kijana alivyoona kwamba binti hamtambui, yani maana yake kumbukumbu hazipo, akamkubalia. Hajakasa mara kaja huyu mwingine kuja na moshi mweusi, akafika akatoa ile tangazo.
把和尚
Hey, oya, funga domo lako. Domo baya.
喂，
Hey.
不许我进去。
Oya, kwani umemwalika huyo?
呀，
Wewe umeomba kazi?
那不然我接他干嘛？
Kwani unamaanisha ulikuwa umeweka tangazo? Kwani eh? Ikabidi amfuate huyu. Baada ya kumuona huyu kama ameleta vurugu, binti akabaki nje. Hasa anajiuliza hawa watu wamekuja kuomba kazi, mbona kama amepitiliza moja kwa moja hivi? Wao wamekuja kuomba kazi eh? Yawezekana nimepata wafanyakazi. Akatoka mbio kufuata. Yeye ndio mwenyeji, lakini waliokuja ni wageni, lakini kama wenyeji.
饭馆一，
Ambaye jamani, niwaulize, ina maana ni kweli mnataka kazi?
语速和内容，不要让我以为在跟白痴交流。
Ambaye usitafute namna ya kuwasiliana na sisi.
可你们长成这样，
Ambaye sikiliza, mbona mko kiajabu ajabu?
我现在又是
Hoteli yangu mimi kama mnavyoiona kwa sasa.
不太
Sasa sidhani kama mtaweza.
啰嗦了。
Ambe wewe bosi vipi?
Unataka kutuajiri? Ambia ndio, nataka niwaajiri.
你们是两个人啊，大厨
Lakini nyinyi wawili, mimi nataka wapishi, mtaweza kupika kweli? Okay, sasa sikiliza.
啊，看在你们这么有诚意的份
Kwa kuwa nina uhitaji mkubwa, nimefanya maamuzi hivi.
机会，
Nitawapa chansi ya kuishi hapa. Kwa kipindi hicho mtakaa kwa mwezi mmoja. Nataka niangalie uwezo wenu, kama mtafaa kuwa watumishi wangu na kupika katika hoteli. Lakini katika kipindi hiki cha uangalizi, naombeni gharama za maisha mtalipa wenyewe.
里啊，
什么公平竞争？
Wewe unataka kutushindanisha, si ndio?
劳动力吧？
Unataka kutumia katika mashindano? Ambia mimi nimekubali. Sasa yule mweusi analeta maswali, huyu mweupe anasema yeye amekubali.
难不成你有其他目的？
Haya sasa. Alisimama. Ambia mimi naitwa Mubai.
那西小
Mimi naitwa Shisho. Wewe tuambie wapi tunalala.
费用都自理了，住宿不给提供一下？
Ambia tuoneshe sehemu gani ya kulala tukapumzike.
楼房，
Ambia katika nyumba hii kuna vyumba vingi tu. Sema unataka wapi? Ambia mimi nataka karibu yako.
我必。
Karibu ya mlango wangu.
那你呢？
Na wewe?
那我也住你隔壁，
Na mimi nataka chumba kinachofuata katika mlango wako.
这是储物间。
没关系。
Ambia chumba kinachofuata ni store. Ambia sawa, umo mo store nitalala.
对了，上楼那个名字。
Wewe mwenye gorofa huko, jina lako nani kwanza?
想起我了，
Wewe umeanza kunifikiria tena? Usiku mwema bana. Sasa ni mgeni lakini anaonekana kama analifahamu lile jengo kuliko maelezo. Alikwenda kulala. Utakumbuka ilikuwa ni usiku. Hasa usiku hawa watu hawakulala. Inaonekana wana jambo lao. Maana wote wamefika kwa wakati mmoja. Huyu katoka ndani, huyu katoka ndani. Mlango wa katikati ndio mlango wa boss yule bibie. Haya sasa.
你让开，
Oya, wewe kwa nini usiondoke?
在房间里老是待着，
Kwa hiyo unataka mimi nikae chumbani mwangu tu? Sema unataka nini? Sasa hivi ni usiku.
出来想干嘛？
Unataka nini? Kilichokufanya utoke nje nini?
解手。
Ambia sikiliza bana. Akamshika mkono. Acha kujifanyisha. Ongea.
你来这什么目的？
Nini kilichokuleta huku? Ambia hata nikwambia usikunizuia. Ambia wewe tu.
我看不出来。
Usifikiri mimi sijaona.
几天吧。
Muda mchache tu ndio badilisha sura yangu. Nina maana yangu kubadilisha sura. Na nipo hapa kwa ajili ya kazi moja tu. Nikuonye, hutofanya kile unachoplan kufanya. Inaonekana kabisa kwamba huyu mweupe ambaye ni Mubai alikuwa na beef na huyu black, na huyu ndio black cat, yani ni paka alafu paka mweusi.
听，
Kwa wakati anakuja huku huyu paka mweusi amemfuata.
来这有
Anamwambia sikiliza, usifikiri sijui nini unachokifanya. Ambia mimi nipo hapa, kuna kitu cha msingi ambacho kimenileta.
很欢迎。
Si niko tayari kupambana kivyovyote, hata kama utataka tupambane mimi na wewe, niko tayari. Lakini siko tayari kukusikiliza wewe unachokitaka ni nini. Ni nini biflao? Tukiachana na maisha ya hapa, hatimaye tunarudi upande wa pili. Sasa huku
觉得西大小姐长得太好看了，
ambie, unajua leo ni party nyingine.
对方会瘦的。
Ambie nahisi kama vile unaumia mwanangu. Ni party katika maisha fulani,
我订婚，
na huku ni peponi, yani wanakoishi
夫
watakatifu. Kumbe kuna maisha pia. Hasa huyu binti alikuwa na sherehe huku peponi.
西小灿不嫁，
Anasema anataka aoane, alitaka aolewe na kijana mmoja ambaye sasa hivi hayupo, ametoweka.
为他们不
Sasa ana hasira kweli kweli, mimi nitaharibu kila kitu.
发现我就要爆炸了。
Ambia sikiliza basi, tulia, hakuna sababu ya kumlaumu mtu yoyote.
对贱男妖女，
Ana hasira kweli bibie.
他们能在外面
Ambia sikiliza, hivi kwa nini amekimbia huyu mwanaume?
出过？
Anataka mimi niteseke hapa eh? Nateseka kwa sababu ya kaka mama.
姐，追踪过那对贱男妖，
Bibie sikiliza, ninaomba uelewe, usifanye upumbavu wote.
我时候重新换一个方。
Ambia hakuna cha upumbavu. Ambia ni wakati wa kubadilisha njia nyingine, na kama unataka mwanaume utafute mwanaume mwingine. Tukiachana na kule peponi, penzi wa burudani, huyu binti anaamua kumtafuta mtu atakayemsaidia. Huyu ni mwana wa mfalme wa 11 kule peponi, anaitwa Miss 11.
确定能找到人？
Sasa una uhakika hapa utapata mtu atakayetusaidia?
属的办过事儿，
Ambie ndio. Wewe tuendelee tu kufuatilia, kuna sheria na mikataba yao, tutampata tu. Anatafuta binti ambaye amemtorosha mwanaume ambaye alitaka kumuoa, mwana wa mfalme wa kike wa 11 kule peponi.
Sasa wamefika hapa, ni sehemu ambako kuna usafiri wa kuelekea duniani. Anaamini kabisa kwamba yule binti atakuwa amekimbilia duniani. Sasa hatimaye wamepanda usafiri, na huyu ndio mwendesha mtumbwi anayetoa watu kutoka peponi kupitia katika mlango wa pepo na kuwapeleka katika dunia. Yes. Sasa hatimaye safari ilikuwa hivi, anayewasafirisha mwenyewe hajaongea chochote kile. Yaani manake ukipanda mtumbwi wewe safari yako inafahamika unaelekea wapi. Kwa hiyo hakuna kuongea. Mwamba anawapeleka katika dunia. Sasa yawezekana yule binti ambaye ametoroka katika pepo anaweza kuwa ndo yule binti ambaye amedondoka chini. Ambia shukeni, wanaambiwa washuke. Wakiangalia wanaona kuna maji, huku kuna maji. Yaani ni baharini, katikati ya bahari. Sasa wanashangaa yule mwamba anaambiwa washuke.
喂，你有没有搞错？
Oya, tunawezaje kushuka hapa bana? Au umekosea? Yaani si tudondoke kwenye maji?
下船。
Nimesema shukeni. Hey!
你是当我们两个好欺负怎么着？
Vipi? Au pengine unataka tufe?
你要知道谁，你下跪求
Sikiliza basi. Kama mimi ni binti wa kiongozi kabisa, usilete mzaa. Nimesema shukeni. Misi 11, yani mwana mfalme wa 11 wa kike. Nipe hiyo pesa. Ana yani wana vile vidani vya fedha. Maana kule peponi hakunaga pesa.
有的是钱。
Amesikiliza, hii ni zaidi ya pesa nyingi. Akamrushia. Baada ya kumrushia, mwamba akapotea, ukawa moshi. Jamani, jamani, jamani. Wakati wanaogopa mara wakadondoka chini. Wanashangaa kudondoka chini, hawazami. Kumbe eneo hili maji yameganda, yamekuwa barafu. Na ni kanjia kadogo tu ambako ndiko kanawapeleka mpaka kwenye mlango wa dunia. Yes, sasa mambo yako hivi. Ule usafiri na wenyewe ukapotea. Maana yake ni kwamba hakuna sehemu yoyote ya kwenda tofauti na kuelekea kile kinjia kilipo. Taratibu wakaanza kusonga mbele. Wanaelekea kule kule ambako kuna mlango wa kwenda duniani. Wanamfuatilia bibie ambaye yasadikika amemnyang'anya mwana wa mfalme wa 11 mwanaume.
那个妖怪呀，
Sasa hatimaye ule mlango wa kwenda duniani ndio hapa. Sasa hapa wanaishi kuna watu wanaitwa
劲儿，打着打着吧就死了。
hawa ni makamanda wote ambao kazi yao ni kutafuta mashetani ambayo yameingia duniani halafu yakawa yanasumbua watu.
能力比
Kwa hiyo sasa wamefika huku, huyu binti anamwambia hapa wako makamanda.
用，各方面都。
Ambie sikiliza, mimi nachokitaka hapa, nataka wale wakamata mizimu wanisaidie kumfuatilia huyu bibie. Hawajakaa mara mlango umefungwa ghafla. Wakajua makubwa haya, na wako humu ndani. Sasa kwa juu kuna wataalamu ambao ndio mabingwa kufuatilia mizimu duniani. Walikwenda
你们，
ambia, jamani, wewe,
在下是捉妖师文道
mimi ndiye mshika mizimu, niko na vijana wangu, yani mkamata mizimu.
小姐，要找捉妖师啊。
Vipi, unatafuta watu wa kukamata mizimu au?
我对你们之间
Abe, mimi nilikuwa na uhusiano na kijana mmoja, lakini ametoweka na nahisi ametoweka na mwanamke.
是这儿最
Sasa nataka makamanda ambao wanajiamini wanikamatie huyu mwanamke.
我们三个就是这家
Amesikiliza hapo unavyotuona tuko watatu na sisi ndio makamanda wakubwa katika jengo hili.
捉妖师。
菜，也给得起最。
Ambaye naombeni tafadhali munisaidie kumkamata mwana wa mfalme wa kiume ambaye alitakiwa kunioa mimi. Yule binti ambaye ametoroka na mwana mfalme wa kiume ambaye alitakiwa kunioa mimi. Basi baada ya kuwa ameambiwa hivyo, picha inaturudisha katika dunia. Huku duniani kumepambazuka asubuhi. Tajiri mwenye hoteli ndio kwanza anaamka. Wakati anaamka anakuta hoteli inang'aa kweli kweli. Utakumbuka alitoa muda wa wale watu kukaa ili awapime kama wanaweza kazi. Kijana huyu hapa, yasadikika huyu ni mwana wa mfalme ambaye alitakiwa kumuoa mwana wa mfalme wa 11 wa kike katika mbingu, yani kule peponi.
你做的，
Lakini ametoweka na yasadikika amekuja duniani huku kumfuatilia mpendaye. Huenda anayempenda ndio binti ambaye ameshapoteza kumbukumbu, hakumbuki chochote ametokea wapi.
你还
Hasa anashangaa leo huduma iko kali kweli kweli, yani hoteli inang'aa, alafu kuna mwamba mbishi huyu. Yeye hatujajua kilichomleta huku ni nini, ila wote wanatoka sehemu moja.
你到底是谁？
Anamuuliza, hivi wewe ni nani hasa?
Mbona unanishangaza?
我家底之前是不是
Ambia mimi kabla hujajieleza vizuri, ni vyema na wewe ukajitambulisha vizuri wewe mwenye hoteli. Amedakia yule black. Ambia samanini.
贵失业了。
Mimi sielewi chochote. Yaani ya nyuma yote yameshapotea. Hakuna nachokumbuka. Kwa hiyo siwezi kujitambulisha maana sielewi nitaongea nini.
那就
Okay, basi sasa keti chini tupate chochote hapa. Tumeandaa kitu.
可是你这样的人，我这儿来打工，
Lakini wewe hivi umekuja kwangu kufanya kazi? Mbona unaonekana kama ni mwema sana kwangu?
点不爱。
Unanifanya nijisikie vizuri. Halafu nimekumbuka kitu.
我想起，你是不是
Hivi ulinipa fedha wewe? Ulinipa pesa eh?
就你这推理能力，可以歇歇了。
Wewe sikiliza nikwambie. Achana na sisi, pumzika, kama ni pesa zipo.
都被你擦秃噜皮儿？
Ame sasa mbona unakuwa mkali hivyo? Hivi umefanya usafi amefanya mwingine?
在我们的关系
Jamaa anasafisha kijiko alafu anakikunja kunja.
开工第一天，
Huku anatengeneza tengeneza na fura nazi kwa ajili ya kutumia.
对的。
Ambaye ni bosi wetu bana. Asema ni bosi wewe. E bana E bana, tukutane katika episode ya 3 ya Mashine Safi, anasema Dog and Cat ama Cat and Dog. Mambo ni moto kweli kweli. Tunaendelea kujifunza mambo mengi na tutaona mengi zaidi na zaidi na zaidi. Yes. Naitwa Chris kutoka ndani ya Star Movie Productions. Mambo ni moto kweli kweli. Tuko pamoja kama samaki na maji. Tulia popo, tunakuja na sehemu ya 3.
星空，时光穿透我虚空。